Fitness. Showtime.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na champion Ashraf Suleiman, yani ni bondia wa heavyweight uzito wa juu Tanzania. Yeah, chini anapiga mawashi, juu anapiga mawe, yani wewe chagua. Hapa tumekuja katika uzinduzi wa mashindano ya kickbox. Kwa maana hiyo sasa, yeye vile vile ni miongoni mwa waasisi na miongoni mwa wachezaji wa kickbox kitambo tu. Kwa maana hiyo sasa, juu anapiga boxing kama kawaida, yani mawe anapiga vile vile kwenye boxing yupo, huku chini anapiga mawashi, mateke anaenda juu kama kawaida. Kwa maana hiyo amekuja huku, kule yupo, huku yupo. Ashraf, hebu tuambie inakuwaje?
E bwana, poa. Naitwa Ashraf Suleiman kama jina langu ambalo linatajika hapa kwenye runinga. Nipo leo Dar es Salaam hapa, kama jina lingine linatambulika kwamba G2K, napatikana hapo Keko. Niko ndio.
Vizuri sana. Hebu tuambie umejiandaje katika kushiriki mashindano ya kickbox na kuhakikisha kwamba kickbox inarudi fresh vizuri kwa kasi sana kama ilivyokuwa hapo awali.
Kujiandaa, nimejiandaa vizuri na bado naendelea kumalizia finishing yangu ya kujiandaa. Natumai kwamba kila kitu kitaenda njema kama ufunguzi leo ulivyofanyika. Naamini katika ufunguzi huu na mashindano yangu ambayo natarajia kufanya siku ya tarehe 6 nitafanya vizuri, kwa sababu tayari nimejiandaa vya kutosha na naamini nitafanya mambo ambayo Watanzania wengi watafurahi kama wanavyonielewa.
Vizuri sana. Katika uzinduzi huu wa kickbox wewe ni heavyweight. Utacheza na heavyweight kutoka wapi?
Heavyweight hiyo ambayo itatoka Zanzibar, ambao katika machipukizi ambao wapo ndi wamejiandaa vya kutosha, machipukizi yao ambao wapo wanafata nyayo zangu mimi. Kwa hiyo naamini kwamba kuonesha kwamba Zanzibar pia ma heavyweight wanapatikana wa kickboxing, watu wote wajue kwamba ma heavyweight hawatoki Tanzania bara peke yake, na Zanzibar pia kila kilo ambayo inapatikana. Kwa hiyo naamini Zanzibar inaweza ikaja kwa nguvu zaidi, ila tu tunapenda ushirikiano, tuna vyombo vya habari, na kusema kwangu kote, ikiwa kama ni mwakilishi wa ngumi kwa Zanzibar, vile vile ni bingwa wa ngumi na kickboxing kwa Tanzania, napenda kusema kwamba ili jambo liwe na ushirikiano uende, tulikuwa tunaomba nguvu ya Rais Hussein Mwinyi juu ya jambo hili kwamba watupe support, kwamba waturuhusu katika mchezo wa ngumi, kwa sababu Zanzibar ndipo tunafanya vizuri miaka na miaka. Hatujui sababu husika kwamba kwa kipindi hichi sasa hivi Zanzibar wao wako nyuma, kwa sababu Tanzania bara sasa hivi wako juu, kwa sababu wana support mambo mengi, vyombo vya habari na wadhamini wengi wapo. Zanzibar tunakosa fursa na ajira, na asilimia wingi ambao wapo na uwezo mkubwa, na mabondia wamekaa tu wenye uwezo mkubwa na machampion. Kwa tunaomba Rais wa Zanzibar ambaye sasa hivi ni ameingia kipindi hichi, naomba jua swala hili aliendee mbio na alitizame kwamba Zanzibar wana uwezo mkubwa kama hivi ambavyo sasa hivi nitavyoonyesha mimi siku ya tarehe 6. Naomba kwa hilo.
Sawa. Hebu tuambie katika boxing bado unaendelea kucheza?
Boxing bado nipo, juzi kati tu hapa mwezi wa 11 niliwahi kucheza hapo Kinondoni na nikaweza kushinda kwa knockout round ya pili.
Vizuri sana. Lakini kuna bondia mwingine chipukizi wa heavyweight boxing, Jongo Jongo, namfahamu?
Jongo Jongo namfahamu, unajua mechi yake ya mwisho aliyokuwa ameweza kufanya vizuri katika mechi hiyo, ila tu namkaribisha katika mashindano ya ngumi kama ni mkongwe. Jongo Jongo namkaribisha, japokuwa amesonga sana mbele kuja mechi yake kesho kutwa, lakini mimi namwambia akimaliza hiyo ajue kwamba kuna heavyweight ambao bingwa wa Tanzania PST ambao karibuni miaka yote nipo bado, akiweza kumaliza hapa ujue ndo amefuzu katika heavyweight ya hapa Tanzania.
Lakini yeye mimi nimemfuata kule Bagamoyo nikaongea naye akasema bana, mimi Ashraf namtafuta. Kwa hiyo mimi nakupa taarifa kabisa, Jongo Jongo anakutafuta popote hapa. Yeye kasema anakutafuta hata mtaani.
Mimi Jongo Jongo namkaribisha, ikiwa mimi kama ni mkongwe Jongo Jongo sikuona kwamba ni boxer ambao anaweza labda anaweza akanisumbua. Jongo Jongo hawezi kunisumbua. Ni mtu ambaye anaona ndo kwanza anaanza kutembea tata, hata kuchanganya bado. Ameshaanza kutembea lakini bado. So mimi mwenyewe nimeona performance yake. Sijui tu ndugu yangu alipotea vipi njia mchumia, lakini ili akitaka kuona kwamba ngumi zinaenda wrong ama kuweza kwamba kuona ngumi hazitaki, naomba asogee katika area hii akutane na Mzanzibari ambao mbishi, ambao amekutana na vyuma vingi kama mwenyewe unavyoona ni kwamba katika rekodi zangu zote, yani mimi mwenyewe ndo Ashraf Suleiman ambao bingwa wa Tanzania ambaye mzee wa misumari.
Kazi kazi.
Kazi.
Eh bana, jongo jongo umesikia? Alafu anasema kwamba bana eti wewe bado mtoto mchanga, yani bado hata kutembea hujaweza kutembea. Da, nasikitisha sana. Eh bana, G2K.
Yeah.
Jitu kubwa.
Yeah. Jitu korofi Misumari kazi.
Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.